Yaani unapofeli haitakiwi ufeli tu afu ujiridhishe nimefeli. Hapana, lazima utafute namna ambayo unaweza ukalipata jibu ambalo linaweza likawa sahihi. Sasa mimi nimeona niingie upande wa marafiki zangu mlioko mtandaoni, mnisapoti na mnisaidie katika hili jamani. Kitu ambacho huwa kinaniumiza kichwa ni katika swali hili, yaani mtu anipa challenge, ananiambia bwana, huwa kuna mechi. Sasa ile mechi huwa inakuwaga na timu hizi mbili, lakini hizi timu mbili wameweka kombe lao mbuzi. Umeona hapo sasa? Sasa kwa sababu kombe lao ni mbuzi, sasa mechi hiyo ilianza, watu wakapiga mpira dakika 90 ngoma ikaenda sare, wakapiga 120 ngoma sare, babu kwenye matuta penati piga penati ya kwanza kapata, kapata ya pili kakosa, kakosa ya tatu kapata, kapata. Eh bwana, zikaisha, wachezaji kuisha wote. Sasa kimbembe wakaona hizi penati bwana zinatuchelewesha mpaka kesho. Hii chuma sema sare hii, wakakubali hapo. Sasa changamoto ndo hapo bwana, si mbuzi ndio kombe letu eh. Huyu inatakiwa tugawane eh. Sasa tunagawanaje? Ndio swali likaja hapo sasa. Mvutano, achinjiwe Bagamoyo, achinjiwe Msambiazi, achinjiwe jamani. Sasa swali, huyu mbuzi achinjiwe wapi? Naombeni jibu hapo na mimi ni enjoy au nicheke. Nimefeli mimi eh. Naombeni majibu kwenye comment. Asanteni.